Nimekutamani wewe.
Jesus.
Kama tamani huyu.
Eh.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi. Hata hapo umeniambia, hata hapo umeniambia unanitamani mimi.
Sasa unaona nikipita kwako nataka nipite.
Ngoja, ulitamani mimi saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani.
Sasa nikipita kwako
Tukalale sasa mimi mzee hivi utaniweza kweli?
What is he saying?
Mama, mmesikia nimetamaniwa. Haya sasa shauri yako nimetamaniwa. Lakini siwe ni Gen Z. Ile sinifala au vipi? Hey, nani wewe? Who are you? Wewe ni
God have mercy upon us.
Nani? Okay. Nani? Ongea vizuri.
Baba yake.
Tuonyeshe maliko yako. Mwache aote. Hiyo ni gani sasa? Eh. Eh? Inaitwa nini? Yeah.
There is no leader, a thief, who stole from the public, raised their family from stealing money, who have a strong family behind them. They die leaving hopeless generations, broken generationally, broken genetically, broken socially, broken familially. It's as simple as that. Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
Yo, shout the season, man. Shout the season, man.
Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. Hii.
Jesus.
Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games. Kuna mwanaume jana alikuwa amekuja, hana mayai.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Hana mayai. Amekaa na mke wake, wameenda wakapimwa, akaambiwa hana mayai.
Jesus.
Sasa wewe sijui kama uko na mayai. Uko nayo? Eh? Nisikuulize hiyo. Uone nimepaka devil zangu ni rangi nyingine. Nisikuulize kwa nini? Sikuulizi mayai hiyo unafikiria. Shut up. Nakuuliza hii mayai unataka hizo pesa. Hizo pesa unataka. Una mayai ya kuizalisha. Nitaenda kwa akaunti zangu zote. Nitoe kile kiko ndani. Niweke hapo. Sitakuelezea ni wapi mpaka ni sign agreement nao. Usiende hapo ukachukua mawe na wewe. Wachawi ni wengi sana. Jaribu kwenda hapo, nishachukua mawe. Huwezi kanyaga hapo, huwezi. Kikanyaga hapo utanyongwa usiku mzima. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mlikuwa naye wapi? Sasa ananiambia kuruka mwaka ati nimlipie mtoto. Eh? Nikamuuliza tithe namba yako ni ngapi?
Akasema baba, mimi si baba. Don't call me baba. Baba ya nani? Baba, unajua tangu nitoke sijarudisha 8 years, then you want me to be my member? You are not my member. Even you are not my classmate. My dear friend, nilikuachia hapo uliponiachia. Na wewe ukikufa ovyo ovyo, hata kabla uzikwe nitakwambia we mjinga, we kufa. Unaniwachia 90 million sijalipo, najikuficha hapa. Si ungegoja tulipe 90 million? Amka tulipe kama enda ukae, sitaki pesa. Sitaki. Sitaki, enda ukae nayo. Sichukui saa hizi, mwache akae. Akaenda akahubiri ati ameona PASTOR NG'ANG'A. Na alikuwa na kagari kama hali ya hivi, mimi nilikuwa na V8. Ati ameona NG'ANG'A mahali na NG'ANG'A ni kama ako na pressure anataka kujinyonga. Guishi magerokwa. Mimi nijinyonge after nimetoka jela. Nimetoka jela, nimetoka kwa mikokoteni. Niko sasa kwa magari makubwa nijinyonge. Hii. Alipatikana amekufa juu ya mwanamke huko. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Hey, hey. Akatokezea sijui nani yule alikuwa wa TV. Akasema sijui NG'ANG'A nini NG'ANG'A. Akatokea mwingine wa TV alinifugia TV miezi 5. Nikamwambia wewe, unajua mimi nitakushika tu. Nitachukua picha yako kwa gazeti ama kwa Facebook. Nitachukua kasidano ni duga duga hivi. Kalembe ndile. Akasema NG'ANG'A na nani? NG'ANG'A na ule wa madefu Maite. Siwalete mvua. Kalembe ulilabwa. Badala ya kulaba ulilabwa. Halo. Ni vile wewe haujijui. Ukikaribia Mungu utakuwa kisirani. Hiyo simu yako nilikuwa sikusikii.
Ilikuwa hatusikizani.
Ni simu yako ni aina gani?
Yeah?
Ni simu gani hiyo?
Ni Airtel.
Oh, yeah. Airtel sio simu. Airtel ni line. Huyu naye amezeeka kweli. Anakusumbua kwa nyumba kweli. Anasema lete chai kumbe ni uji. Airtel sio, Airtel ni line. Simu ni Nokia hiyo. Hawa watu na ni watu walikuwa matajiri. Ni nini baya? Nikasikia nimpatie mafuta. Kumpatia mafuta kwa ofisi. Ilibidi hata mimi nipige duru. Akapiga duru, sasa nikaona gai. Sasa ofisi na mlango imejifuga ndani. Sasa utaita Yesu atapitia wapi? Basi nikapiga kengele nikapiga, ile secretary akaja. No, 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 no. Lazima hatuwezi kubali kufinyiliwa sababu ya mtu. Nini? Hakuna. Kama kuna mtu alichukua ama alinena, take my word. Leo leo hii. Ya, leo. No, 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 no. Sasa unajua nimebadilishwa jina, naitwa Jehu. Jehu. Mimi naitwa Jehu, si Chief General, ni Jehu. Kama ni Chief Jehu Commander, Chief Jehu Commander Jehu. Usome habari za Jehu uone. Jehu. Salimia mtu mwambie umesalimiwa na Jehu. Mwambie kwa kabila yako ni wage hivyo ni Jehu. Huyu Mungu kwani mnamchezea vipi? Shilingi 500 watu 10. Kwa hivyo kila mtu anaombewa na shilingi 50. Ah, wewe ndio hiyo. Hiyo tafuteni mganga mumbebeleze. Mimi ni commander. Mimi ni mtume. Na I can show you. Mungu wangu mimi huwa hachezagi.
Kijana mmoja kanisani aliniuliza, "Pastor, ukiombea mtu akatae kupona unafanya nini?" Namwambia sinamuacha naenda kwa mwingine. Mimi siponyi. True.
Mimi siponyi, Mungu ndiye anaponya. Mimi siokoi watu. Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Akisikia ataokoa ni faida yake. Wakitoa sadaka ni faida yangu. Unaona sasa tunaendaga hivyo na Mungu.
Ati ikifika kwa sadaka ni faida yako.
Ikifika kwa sadaka, unajua mbinguni hakuna supermarket na Mungu alipagi malaika. Sasa mimi ndiye natumiaga petroli, mimi ndiye natumia
Si uniweke hapo kwa kutrade, nauza mikate kwa kanisa. Customer mkate tu 200 tu. 200, 200, 200, Kawangware 200.
Ai. Ai, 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 ai.
200 Dodora. Dodora 200, 200, mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change.
Jesus.
Basi kopesi.
God have mercy upon us.
Mtoe sadaka kama mtoke kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usio unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. Weka mikono yako hivi. Baba, katika jina la Yesu naachilia mamlaka kwa mikono ya watoto hawa na wale wako nyumbani. Mikono yako ibarikiwe kuanzia leo. Neema ya Bwana ikawe kwa mikono yako, ile kazi utafanya ibarikiwe. Kuwe na uponyaji kwa mikono yako. Ukawekelea wagonjwa waponywe. Ukiwekelea mgonjwa pepo inatoka kuanzia leo. Katika jina la Yesu, wekelea mikono kwa kichwa chako. Akili zako nazibadilisha. In the name of Jesus Christ. Hautafikiria kama mtu wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hey, aka kamechapa. Ni wolia ama ni nini? Mwathani agoso, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Mwizi wewe. Kila mtu akija hapa tu anakuja hapa. Hawa waongo wanaua watu. Anakuja waue watu alafu akuje kanisani. Apewe mic, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agoswa, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja. Nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende. Nimekwambia chukua picha WhatsApp, Facebook yake, izoom. Sasa wewe unajua kuzoom ni nini? Unajua? Hai. Hey, naye ni fala ya wapi? Kuzoom.
Kuswim sijui.
Eh?
Sijui hiyo.
Kuzoom. Eh?
Sijui yese.
Kuzoom. Na kukatiwa? Unajua? Eh?
Ndiye senye.
Unakaa Kenya?
Huko Kitui.
Kitui. Hujui kuzoom, kukatiwa? Kucheat?
Ai.
Una cheat? Una cheat?
Kuchizi.
Akidunia ni nyingi, guy. You are funny. Rais wa Kenya ni nani? Rais wa Kenya.
Ojuti
Rais
Ruto.
Eh?
Ruto.
Ruto. Eh?
Ruto, Ruto, Ruto.
Rais wa Kenya. Na wa Uganda.
Ndizi.
Na governor wa Nairobi. Governor wa Nairobi.
Na ati niliwacha akiwa ule Mkamba.
Aitwa nani?
Huyo Sonko, Sonko.
Guy. Ai, wewe uko nyuma, unaangalia nyuma kasa. Wewe ni kama Saidi Mila. Unaangalia nyuma Saidi Mila. Aitwa Sakaja. Sakaja.
Sakaja.
Sasa umetoka Kitui. Umekuja nini?
Leo.
Kufanya nini?
Niko na arthritis na nienda kupimwa nikaambiwa niko na kasukari kanatokelezea. Na mtoto wangu ako na miaka 20 alienda Ulaya na hajapatikana. Akakonjekea huko.
Ulaya? Ngoja. Ati umeambiwa uko na kasukari?
Kanakuja.
Kanakuja. Na tumajani?
Sikuambiwa.
Au kupata tumajani?
Eh?
Tumajani. Kasukari kanakuja peke yake?
Kanakuja nisikunywe sukari, nikule makwase. Ngwase.
Eh?
Nikule ngwase.
Oh, usikule ngwase.
Nikule ngwase na nisikule vitu iko na sukari.
Usikule ngwase.
Na sikunywe soda, sikunywe soda, vitu iko na sukari sikule.
Usikule ngwase. Usikunywe soda. Usikunywe. Una miaka mingapi?
Mimi 64.
Eh. 64. 64. Umefika 60?
4.
64. Eh, kweli wewe ni fala. Umesema hujui kuchitiwa. Hujui kukatiwa.
Akayana kukatiwa, kukatwa.
Una miaka ngapi? Eh? Twende pale. Miaka ngapi? Twende pale. Ati una miaka ngapi? How old are you?
55.
Oh, 55.
Yes, 55 years.
Hamjafungua shule?
Wapi?
Siwe bado ni mtoto wa shule. Hamjafungua? Una kilo ngapi?
Kama 100 na kitu.
Eh?
Kama 100 na kitu.
Ai.
Sijapima.
Hujajipima mwaka huu?
Hapana.
Wewe uko na kama 150.
Hapana. You want to know something?
Eh? Eh?
Want to know something? Haifiki 10.
No, mimi niko na 92. I think saizi niko na 90.
Nani?
Kwa nini haupunguzi hii?
Nitapunguza.
Why are you eating so much? Unakula nini na nini?
Nakula tu si ati ninakula sana.
Chapati ngapi unakula? Chapati ngapi?
Mbili tu.
Chapati mbili. Mimi nakulaga moja. Samaki unakula ngapi?
Samaki sihusiki sana.
Lakini wakati umekula moja.
Yeah.
Mimi nakula half. Na kuku
Kuku nakula mguu mmoja, mkono mmoja.
unakula padi moja nusu.
Sio nusu.
Si mguu moja na mkono moja.
Mguu mmoja na kamkono hapo.
Unakulaga saa ngapi jioni mwisho?
Saa zingine saa 3, saa 4, hata saa 5.
Sasa hapo ndio shida. Sasa ukitaka kupunguza hii kutoka saa 1 usikule.
Yeah.
Ukule huko. Asubuhi ukule heavy breakfast. Na lunch ukule hizo matakataka zote. Sasa kutoka hapo usikule, sababu ukienda kulala inageuka inakuwa mafuta.
Yeah.
Umenielewa? Sasa ukifanya hivyo within 3 months utaona chapati punguza, kula moja.
Yeah.
Sasa ujitibu mwenyewe. Bila hiyo watakukatakata na vijembe.
Yeah.
Watakuandikia sijui nini nini. Sukari unakunywa kijiko ngapi?
Mbili.
Kunywa moja. Kijiko moja. Sawa?
Sawa.
Unakunywa kijiko moja. Jioni kama saa 1 hivi unaweza kula fruit kidogo tu, usikule nyingi. Sasa usilale mapema mpaka saa 3 ishe, ndio ile chakula umekula itoke kwa mwili. Asubuhi ukiamka, unaweza kuchuchumaa
Hivi.
hivi. Hey. Sasa unafanya hivyo mara 10 hivi. Unaona? Hivi fanya. Haya, hebu fanya hivi. Sasa ukifanya hivi unalala chini, unainua miguu hivi ukiwa umelala, unaagusha moja hivi mwingine hivi. Unalala hivi, unafanya miguu hivi. Ndio.
Ikusaidie kutoa hizo vitu na usizeeke hivi. Sawa. Alafu unaweza kutembea na miguu 2 kilometers. Unaenda tu, unaenda, unaenda, unaenda. Unarudi sasa unachoma hizo mafuta. Alafu unakunywa maji nyingi. Sasa hii itapotea na mwili itaoga. Sawa?
Sawa.
Ana 55 na ni mtoto wa shule. Nafikiri alikuwa anakuja kuchukua school fees. 55 years. Cancer is a spirit. You cancer. Shh. Go down. Go! Go down. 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 Kuja. Kuja, wewe si ni pastor. Kuja. Kuja tu pastor. Tusalimiane. Ni nini? Doka. Nimemsalimia na nikamgwaragwara na kidole. Sijui sasa amehesabu mahesabu gani. Lakini sasa ameshangaa. There is a teacher where my children are going school. Some teachers who have mental. My child, I don't know what my child did. Then I went there. I was called. Now another again, I don't know what the child did. My wife went there, school. Then this teacher said that unless his father come, I said, I will not come. Mind your own business. I'm paying you money to teach the child. Don't bring nonsense. On Thursday, I can go to school to listen nonsense. I am paying you to educate them. They're stupid. Don't call me. If you want to call. Sasa mimi niende nikae hapo kwa mwalimu aniambie nini? Hebu wewe imagine. Hello. Mwalimu mwenyewe atafikiria nini sasa? Unless yeye ni stupid. Mimi nikae hapo Ng'ang'a, mwalimu nielezee mambo ya watoto. Mimi mwenyewe naona ukiwa mtoto, naona ukiwa na pepo. Nikaambia mama, mimi siwezi kwenda. Mimi sasa hata mwalimu wewe ni mjinga. Mimi ni hakuna kitu utaniambia hii mtoto mimi nijue. Sijui wanapewa homework. Sasa niambie mimi akipewa homework nipeleke wapi? Nipeleke wapi? Watu wengine ng'ombe mnausija. Ile nile alikuambia jana ni gani? Ile walifanya jana sijui ya. Ile homework waliwaambia ingine science project. Science project. Sasa let me say science project.
God have mercy upon us.
Waribu saa ingine mkunywe chai. Hiyo pelekea mama yako. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Wewe ni ng'ombe mno huyo. Mitumba na hata wewe huoni mahitaji kwa sababu mwanaume enda kule toka kwa wanawake wewe. Shindwa wewe. Yaani vitu vizuri tu. Hata ukiambia watu ni my idea, una aibu. Sikingine kama mkoode. Kuna mtu mwingine mjinga tu, mtu ambaye ana kichwa baya, ana akili baya, ananitumia message ati nimwombee ati biashara yake iko chini. Wewe ni mtu mjinga. Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Tafuta kanisa ingine uingie ya uganga uganga. You can't talk about business now, watu wanakufa.
You can't talk about business wakati everything is locked down. Hiyo text tumia polisi wakupatie security. Wewe si niambia mambo ya biashara saa hizi wakati watu wanakufa, wakati moto inaendelea kuchamuka. Badala ya kuniambia tuombe, afadhali huyo amesema anijoin. Afadhali huyo. Wewe unanitumia simu yangu ati Apostle, naomba nikumbuke biashara yangu.
Wamama muamke muombe. Heri sisi wanaume tunaweza kuwa na watoto. Mimi niko na watoto kama 70 hivi. 70 ama 100 hivi. Ukienda Ukambani, ukienda Murang'a, ukienda kule Kirinyaga, Nakuru hivi. Kule sijazaazaa ni huko Western. Sisi kabla tukuja kwako tulikuwa tumezaa huko nje sana. Huko. Wewe usifikiri wewe ndio unatufundisha hiyo kazi. Hata wewe ujinga sana. Unajipigisha duru hapo. Tumepigiwa duru nyingi sana. Hiyo yako hata tunasikia hiyo haina tune vizuri.
Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, ukule unga ngano, ukule mandazi, ukule mchele, mlafi wewe. Then useme ati kidney imekataa kufanya kazi. Utuchagisha hapa tukupatie kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu. Wewe umekula yako. Usiniti
Niko na shida but
gani hiyo? Shida gani?
Mi nikikatiwa na bwana mtu najikuta nimeingia box yake na sikupenda kwangu.
Hiyo ni box. Sanduku imetengenezwa mahali. Amesema anakutana na mtu anaingia kwa boxi, anamkatia nini?
Ananikatia.
Anamkatia nini? Amekuja na njumu za white leo mzee. Hizi zenyewe ziko kali hizi. Hizi. Hey, hiyo acha hii. Hii ni mbaya hii. Hata nilikuwa nakajaga hapa muone, amukuona mafala hawa. Nyinyi mafala kabisa. Nakajaga hapa ndio muone utoke kwenye hizi. Ah, oi. Ai. Majaribu kukanyaga tisa hata muone. Angalia huyu sasa. Ai. Wewe uko na suti. Ukiwa na suti unavaa hiyo. Hii tunavaa na broken. Broken ama jeans. Hebu. Ah, wewe ni sawa tu, uzee yako imekuruhusu wewe. Hii sasa ule pasta alisema ukiona pasta wako amevaa pasta wewe ni mjinga. Nitairiwa 72, wewe utairiwa nini? You are stupid.
Me, I hate drama. I swear before God.
God have mercy upon us.
Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na namwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Hata hukumuona.
God have
Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na akiti ya mbele. Me.